Jina langu naitwa Jahida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali, chama kinachohudumia wilaya tatu za Ruangwa, Nachingwea na Liwale. Ndugu waandishi wa habari, kama mlivyotoka kushuhudia hivi punde, tumetoka kumaliza mnada wetu wa saba ambao kwa chama chetu ni mnada wa mwisho kwa minada ya ufuta. Kama ambavyo mnafahamu, kwenye makadirio tuliweka makadirio ya tani 33,000, lakini mpaka sasa tumekusanya tani 24,000.8, jambo ambalo tumeshuka kidogo kwenye uzalishaji, na nadhani changamoto kubwa, hatujawasiliana vizuri na wataalamu, lakini changamoto kubwa kwa haraka haraka ikiwa ni ukame. Mvua zilikuwa chache sana mwaka huu, na ndio maana hata pia uzalishaji kwa ukanda wetu huu ambao tunahudumia Ruangwa, Nachingwea na Liwale ndio imetokea hiyo changamoto. Kwetu sisi itakuwa ni funzo, kwetu sisi itakuwa ni darasa, kwa sababu kwa ukanda wetu watu wengi sana tumezoea ufuta, tunasema tunapanda ufuta mwezi wa pili, tunapanda ufuta mwezi wa ngapi, yani tunachelewa sana kupanda ufuta. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakulima wenzetu, kwa wakulima wenzangu kwamba tujitahidi kuendana na ratiba zile ambazo zinatolewa na maafisa kilimo wetu. Tukiona mvua tuendelee kuwahi kupanda mapema kwa ajili ili tuweze kupata mazao yenye tija. Tumeanguka, lakini na matumaini yangu kwenye mbaazi tutafanya vizuri sana kwenye mbaazi, kwa sababu mbaazi zipo nyingi za kutosha. Na mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho tumekizalisha. Tayari fedha nyingi, fedha tumezipeleka kwa wakulima, na tuna takriban bilioni 63.3 zote tayari tumeshazikusanya na zimeenda kwa wakulima mpaka kufikia hivi sasa. Kikubwa ambacho naweza kukisema kwa wakulima, kwanza niwapongeze na niwashukuru kwa sababu tumejitahidi kwa upande wetu, kwa upande wa wakulima wamejitahidi sana. Kwanza kuleta mazao kwa wakati, lakini kuhakikisha kwamba mazao yale wanayopeleka yanakuwa bora sana, ambayo hayachanganywi na takataka ambazo sio ufuta. Ombi langu au rai yangu kwa wakulima kwa msimu ujao, kwanza tujitahidi kuandaa mashamba mapema, lakini kwa kile tulichokipata tujitahidi kuweka akiba kwa ajili ya maandalizi ya shamba kwa msimu unaokuja, kwa sababu tunafahamu ufuta unahitaji pia dawa, lakini tunajua serikali haitoi dawa za ufuta. Ila pia ni ombi langu kwa serikali ya mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan, kama angeweza kutufikiria pia kwenye zao la ufuta kama ambavyo tunamshukuru kama ambavyo anatufanyia kwenye zao la korosho, pia angejaribu kutufanyia pia kwenye zao la ufuta. Kama tungepata pembejeo au madawa ya wadudu ya ufuta ya ruzuku ingetusaidia sana. Kwa hiyo niwaombe wakulima tuendelee kuboresha ubora, tuendelee kufanya maandalizi ya mashamba kwa wakati ili tuweze kukimbizana na hali ya hewa ambayo inakuwa ikibadilika mara kwa mara. Msimu wa zao la ufuta umeenda vizuri. Kwa msimu huu umeenda vizuri sana, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu msimu wa ufuta tumeingia kwenye minada ya online tukishirikiana na TMX pamoja na COPRA. Kwa kweli wametusaidia kuondoa changamoto nyingi nyingi sana ambazo zilikuwa zikitukabili. Kwa hiyo niseme kwamba ni ufuta ambao ni msimu ambao ni mwepesi, umekuwa mwepesi sana kwetu, umekuwa mzuri sana kwetu, umekuwa ni wenye tija. Kama ambavyo mnaona leo tumemaliza mnada, hatuna wakulima ambao wamekaa hapo wameganda wanasubiri malipo ya wakulima. Wakulima wote wamelipwa kwa wakati. Kama kuna rejection zinalipwa kwa wakati. Kama kuna mtu ana changamoto tunaisolve within a minute, yani ndani ya muda ambao umekusudiwa. Kwa hiyo ni msimu ambao kwanza kwangu ni mzuri sana, japo tumeanguka, lakini ni msimu ambao tumeupiga mwingi kwa upande wa Runali, kwa upande wa kuwahudumia wakulima.